Haya, akaulizwa kwa nini anaulizwa tu hata nao ma DCI, kwa nini ulifanyia huyu mtoto hivi? Anasema ati mimi nachukiaga tu huyu mtoto. Hivyo ndiye alijibu, namchukiaga ati tangu nikuje hii kanisa nachukiaga tu huyu mtoto.
So nafikiria hii watoto wetu ni kama wameingia hii madini ya Mailuminati.
Kwa majina naitwa Regina Wangui Mwangi wa hii mtaa ya Posho Mill Kirima. Kulikuwa jana Sunday, tukaenda kanisa na watoto wangu wawili na service ikaisha. Vile service iliisha, kuna venye watoto wanaenda kusomea side yao ya Sunday school. Sasa walikuwa na huko na sisi tunasomea side ya wazazi. Service ikaisha. Nikatoka, kulikuwa na every month wa mwezi wa 6 huwa kuna kikundi cha madaktari wanakuja kutupima pressure na sukari, na walikuwa wamekuja na nikapimwa na nikamaliziwa. Kutoka sasa hapo nje ya kanisa nikauliza kijana yangu mdogo, ako wapi mtoto? Kijana akaniambia sijui mtoto kwenye ako. Nikamwambia sunguka hivi kwa uwanja na mimi nipitie hii side ingine twende tutafute mtoto. Nikasunguka na yeye akasunguka, tukapatania kwa uwanja. Tukakuwa hatujapata mtoto, tukaingia Sunday school kwa hiyo darasa yao ndani bado nikamkosa. Tukatoka nje ya gate sasa ya kanisa. Kutoka kukakuwa kuna jamaa fulani ana kaduka hapo. Amechungulia kwa kanisa yetu, amesimama sasa kwa ukuta, anaitana na huku inside the church. Anauliza nani amepoteza mtoto. Haya, nikamsongea juu already nilikuwa hapo nje ya gate. Nikamsongea nikamuuliza ati unasema nini? Ati hapana, kuna mtoto amelala pale na sijui ni wa nani. Nikasema kuna mtoto ninatafuta, ni msichana ama ni kijana? Huo jamaa akaniambia ni msichana. Amevaa aje? Akaniambia amevaa jeans na ako na trench coat ya purple. Nikajua tu huyo ni mtoto wangu. Huyu jamaa walikuwa na majamaa wengine wawili. Mmoja akanishautia akaniambia na amekufa. Haya, sasa mimi ikabidi nimeenda mbio kwa hiyo side yenye alikuwa ananiambililia kwenye mtoto wako. Kwa kusema ukweli, nikaenda nikapata mtoto amelala hapo tu chini. Nikamuinua, nikaona kweli ako unconscious kabisa. Nikamtoa suruali, nikamwangalia, nikaona amejiendea choo, but hii side ingine hakuwa ameguswa. Mimi nikaekelea nduru juu, nikapiga nduru, nikapiga nduru, nikirudigi tu kwa kanisa ndani. Nikarudi sasa, nao watu waka take tension, wakarudi sasa kwenye scene ilikuwa, wanakimbia na huko. Wakaenda, wakaangalia kweli, wakaona mtoto, hawakusema ameaga juu mtoto alichukuliwa na akapelekwa Kenlands Hospital. Tukaenda huko, already tukifika mtoto alikuwa ashakufa. Kuna askari walikuja kadhaa wa kadhaa. Sasa vile mtoto alikuwa confirmed amekufa, si tukaambiwa tumpeleke PNN. Nao wao maaskari wengine na ma DCI wakapanda hiyo area ya church. Vile walipanda hiyo area ya church, kwa church yetu hapo nje ya gate kuna kuaga na CCTV ya boma fulani imeface tu sasa church yetu hivi. Na kwenye scene ilifanyika, kwenye mtoto aliuliwa, bado kuna boma ingine na bado iko na CCTV hapo. So vile tulitoka PNN kupeleka mtoto, tukasema acha tupitie sasa hapo kwa church nionye. Tulikuwa na brother zangu walikuwa wamenifuata. Nikaambia brother zangu, hebu twendeni niwaonyeshe kwenye mtoto amekufa. Vile tulifika kwa church tukapata kweli ma DCI wako huko, washachukua ripoti ya CCTV wanaiangalia. Sasa hata sikuwapeleka kwenye mtoto alikufia, kwanza tukaingia kwa hiyo boma kuona hiyo CCTV. Ni kweli tuliiona. Tukaona a certain girl anachomoka kwa kanisa. Kama huyu mtoto wangu amemfuata nyuma, but anamuongelesha, it's like anamwambia twende hivi. Wakaenda wakafika kwa kona fulani. Sasa CCTV ya hiyo gate ikafika mwisho, haikuchukuliwa hapo. Sasa the other CCTV ikatusaidia kucapture from the hii yenye imeachia mpaka hapo mbele. Ikatuonyesha bado msichana wanaenda tu, wanaenda tu, wakafika to place sasa yenye alinyongea huyo msichana. Huyu mtoto wangu nilikuwa nimemdress in a trench coat na jeans na nilikuwa nimemfunga kascarf. Sasa hako kascarf ndio kwa CCTV inaonyeshana hiyo tu kascarf ndio alimnyonga nayo, juu anaonekana tu akibendi hivi anamnyonga na anamwangalia Na anaona amekufa, CCTV inatuonyesha akirudi, anarudi, anarudi mpaka kwa kanisa. Haya, all of a sudden vile amerudi kwa kanisa, anachukua mtoto wao anamshika mkono. Akimshika mkono hivi, sasa vile nimepiga duru, watu mob sasa, watu wa kanisa wanakimbilia na huko. No, yeye kwenye anaonekana, yeye amesimama tu. Amesimama tu. As in haendi kwenye scene imefanyika. Of which anaelewa kenye amefanya na hapo. No, yeye hata yani yeye anajiangalilia tu venye watu wanakimbilia. Amesimama tu hivi. Haya, kutoka hapo all in all alienda bado. Akaenda sasa, sikufuatilia vile alienda juu sasa already mtoto alikuwa ashachukuliwa, akakuja akawekwa hospitali na akaenda Kenlands akakuwa confirmed amekufa. Msichana mwenyewe simjui, nilimuona jana after kushikwa na polisi, ndio nilimuona. No, sijawahi muona. But yeye anasema nikimuuliza vile alishikwa huko polisi, namuuliza unanijua? Ati nakuonaga tu kanisa. Na mtoto wangu unamjua? Namjua. So mtoto wangu anamjua, no mimi anasema ananionaga tu kwa kanisa. Haya, akaulizwa kwa nini anaulizwa tu hata nao ma DCI, kwa nini ulifanyia huyu mtoto hivi? Anasema ati mimi nachukiaga tu huyu mtoto. Hivyo ndiye alijibu, namchukiaga ati tangu nikuje hii kanisa nachukiaga tu huyu mtoto.
Na mimi ndio baba hii mtoto mnasikia aliuawa jana. Mimi sikuwa karibu, niko upande ya Nyeri. Kumaliza kanisa nikaenda mkutano ya wazee inaitwa CMA. Kumaliza mkutano ndio mimi napata simu, nikapata nimepigiwa na chifu ya hapa, missed call, wajamaa wengine tunafanya kazi na hawa ya area hii na watu wengine, ndio nikashindwa iko nini. Sasa kupiga simu ya mama mtoto ndio nikajibiwa na mtu mwingine akaniambia kuja hapa Kendas Hospital. Nikamuuliza kuna nini? Akaniambia kumetokezea, tumeleta Shiro hapa na hayuko. Sasa nikataka kujua ni kitu gani imeendelea. Ndio nikapigia huyo jamaa moja tunafanya kazi na yeye hapa, sababu nilikuta pia yeye amenipigia simu mara tano. Ndiye akaniambia nipigie chifu. Sasa kupigia chifu ndiye akanieleza vile iliendelea. Asikia mtoto alitolewa kwa kanisa, akapelekwa huko nyuma, akanyongwa na kupelekwa hospitali akawa confirmed amekufa. So kutoka hapo nilifuatilia, nikaambia vile kunaendelea. CCTV imeonekana ni a young lady ambaye alimpeleka huko na akamnyonga. Baadaye nikifuatilia tu nikasikia amefuatilia ni kama amejulikana na ameshikwa. Kushikwa kupelekwa polisi, hakupeana sababu nzuri ile inaweza fanya adhulumu hiyo mtoto wangu. Anasema tu nilimchukia. Anasema tu nisikia alikuwa mwanzo alikuwa amesema ni alishikwa na kispirit fulani ikamuonyesha amuue. So mimi sina mengi ya kusema sababu sikuwa na hiyo mambo iko na upande ya uchunguzi wanaendelea kupeleleza, lakini kwa mafikirio yangu nafikiria hawa wasichana ni wale wanakuwa possessed. Sababu kuua mtu kama ni mtu ambaye alikuwa ni ile mtu unomo kuua mtu, huwezi ua mtu na urudi hapo kwa kanisa. Huwezi ua mtu ambaye ni kitendo tunaitaka capital offense na uende ukae nyumbani tu. So nafikiria hii watoto wetu ni kama wameingia hii madini ya Illuminati. Ni mtu anakaa kama ni possessed. Huwezi ua mtu alafu tena ukiulizwa tu unajibu tu ni kama mchezo tu. Ni kama hakuna kitu serious umefanya. So ningeambia wazazi, ukikaa na mtoto yako jaribu kumuelewa, jaribu kuangalia angalia mienendo yake. Na hawa pia sasa vile tunaenda kama social places kama kanisa, wewe chunga mtoto yako. Sababu sijui kama alikuwa ametumwa kwa hiyo mtoto na vile anasema anamchukiaga, sijui kama anaishi kumtafuta. So mimi sina mengi, nitamalizia hapo. Tungojee uchunguzi wa polisi tuone matokeo.